Chicago. Mimi naleta seke seke, utaja kucheza na mimi tena kuja meke meke, maneno makali kama manati mipira ya boba, narudia katika pesa niite mwanati Casanova, hiyo inatosha, vile vile nakula uoda
Laka lava lava.
kama ni goli atinga la gola Maradona, nafanya mavitu natinga kama Maradona, nakata nakuja na vunja saka MC kula go maizi maizi msanii napo kama
Bajo nalilile mficho kisinga mwisukudu kwangu pakudemuka amasosi lyasokaga gatupisi mwakipoke diga bantu bikwilumusia bakijidimwe musukinwa isikulida mwisukudu kwangu wabakiji balondata pakumkijida bibi mbibi mwisukudu abo bile pakukomidebe.
Nini sasa? Hatutaki tena ikiwa na machungwa bali tunda walila kula na Eva, kizazi cha akili kuturuka, nani tunapenda bila Mungu kukumbuka kama baya iliyotanza bora na mtoto tutaona. Tukaribeni tena katika Baba ambao wenye majuto sikia wimbo wao. Hatuni tena kizazi chetu kinavyopotea katika hii dunia. Tukaribeni tena katika ambao wenye majuto sikia wimbo wao. Watu ni tena kizazi chetu.
Kiniuliza vipi mambo, takujibu mambo poa. Maji pafu mbili na shangaa unakohoa. Mchezo unaocheza tulicheza zamani. Usiulize mimi na nani, labda na kakako au wako au labda na babako. Nomuteneo bangi wengi wako university wanatafuta masters na PhD. Mimi niko fresh kama MC, nashika MIC Dar es Salaam, Amsterdam na nafika mpaka Stockholm. Fresh kama navyotaka. Kujua unakokwenda ni kujua unakotoka. Kikumbuka nikotoka mimi mwenyewe nachoka. Enzi zangu bongo, michezo tuliocheza ni kucheza na vifungo, kila siku mitungo. Safiri na hatukuwa na dili, dili ilikuwa kamari. Ugomvi na polisi sasa basi, napiga simu kwa RPC, RPC aweleze OCD, OCD aweleze na mapisi wote popote wasinikamate. Kamisa mwarifu ilani namba maarufu. Sasa nataka pesa maradufu, tenga tenga, sisi nipige tenga, ni wa fresh kama keshaunga. Niko fresh.
Yeah. 59. Yeah. Vumbua mwaka 2000 na kitu kipya kama hichi. Yeah, Double Equal Power ipo katika studio East African Melody. Yeah. New Millennium, Taarab. Yeah. 1 2 check. Yeah.
Nayaweza, nayaweza, ndiyo maana sina pupa. Nayaweza, nayaweza, ende nangojea hapa. Nayaweza, nayaweza, ndiyo maana sina pupa. Nayaweza, nayaweza, ende nangojea hapa. Atarudi hapa hapa, atarudi hapa hapa, atarudi hapa hapa, atarudi hapa hapa.
Achana picha na maneno kutukana kwa kebe na woki na macho kuniwinda kila way, napenda na mademo lo wazuri kushinda we kome tena kome kuniwinda kila way tena na mpenzi wangu tu kome kunifuata kwanza we ni shamba tumetoka juzi shamba penda penda wengi wenye pesa na mabenzi utapendwa na washenzi wako fanya mambo mjini jina ufanya mkubwa.
Mimi naitwa DJ Cool Para kutoka Zanzibar. Katika nyimbo zangu zina mada nyingi ambazo kama zenye ujumbe kama vile ukimwi, kubaka watoto, nilivyoishi, wizi, mazingira, na nyingine nyingine. Zipo nyingi, siwezi kutajia zote vile vile nini, unajua tena zipo nyingi sana si.
Zipo alotunga mwenyewe, zipo alotunga Funde Elvis.
Unajua, kutokana na hali halisi ya mazingira ya kisiwa chetu, muziki wa rapu si muziki wa asili ya kisiwa chetu, lakini muziki wa rapu ni muziki ambao unapendwa sana na vijana. Kwa hiyo sasa sisi mara nyingi nyimbo zetu huwa tunatunga za kuelimisha. Kwa hiyo utakuta jamii inaweza ikapata msukumo mzuri sana hasa kwa vijana. Kwa vijana ndio wengi wanaopenda muziki wa rap. Kwa hiyo sisi tukaona bora tutumie muziki wa rap katika kuweza kuelimisha vijana. So kijana anapopata mwamko, kwa hiyo jamii nzima inaweza kupata mwamko. Kwa hiyo ndio hicho kitu kikubwa.
Wasikilizaji wamefurahia sana kutokana na nyimbo zetu zinahusiana na mambo mengi, sio kama kubaka watoto na kutamani masuala kama hayo yanakuwa ni mabaya sana katika jamii, kwani watoto ni taifa la kesho. Kuna mambo ya imbwi, unakuta kama vile tunaweza tukasema kwamba hapa ni hakuna ajira, ajira ni pungufu sana kwa sehemu kama ya Zanzibar hapa. Lakini vile vile ukiongelea swala la ajira au vipi, kusema kwamba hakuna ajira nini, itakuwa ni kama bonge la swala ambayo kwamba unaweza ukaja ukagusa kwenye serikali ukaonekana labda upo katika kutetea katika mambo ya siasa nini. Ndio maana unakuta mambo kama hayo hatuchanganyi sana. Kwangu nyumbani wamekubali rap kutoka na kila wakati, na kwa mimi mwenyewe najihusisha sana na kuimba. Hata babangu amesupport rap sasa hivi na bibi pia amesupport rap, na tayari kishasikiliza rap. Ndivyo, come on, hivyo ndivyo tuitunze historia, ndivyo, come on, hivyo ndivyo tuitunze historia. Na skit kamuyoni niulize kwa nini mambo yaliyotokea zamani, utawala wetu chini ya masultan East Africa na West Africa, watu waliteseka bila kutarajika. Wero nayo Jerumani walifanya maskani hapa kwetu Tanzania. Hapa Zanzibar palikuwa na balaa, Waarabu kipaumbele, waliingia tele, walihodhi mali yetu na kila kitu chetu, hata huru wetu pia walitunyang'anya, tukaonekana kama hatuna maana. Tujawasamehe hadi kesho kiama. Nani afanane kama si Karume? Alipinga unyonyaji na ubadilifu hapa kwetu Zanzibar vilikuwa maarufu. Ndivyo, come on, hivyo ndivyo tuitunze historia, ndivyo, come on, hivyo ndivyo tuitunze historia, ndivyo, come on, hivyo ndivyo tuitunze historia, ndivyo, come on, hivyo ndivyo tuitunze historia. Hapa zama za kale alikuwepo
The future of hip hop is still a shadow of darkness at the moment, in my eyes, in my point of view. What I hope for is that this new era called hip hop in Tanzania, on the Tanzanian music scene, should grow in such a way that positivity should be spread each and every time a hip hop artist sits down and writes lyrics. It should always be for the Tanzanians. It should always be for the nation. It should always be for the process of development.
yongo yongo tenge tongo mangasingi vingi pingi ungulenge pangalenge angananga fanganyanga ningi ningi tongo mangasingi wenge wenge ungulanga fanganyanga ningi ningi angapongo pangasingi mingi enge ningi kingi fanganyanga pingi tungu anga tungu ngotenge kanga manga dongo gongo anga ongo pe wangananga chengezangu angasanga nanga tenge nanga singi ongo kanga manga ingi vingi pangasingi yenge anga. Yeah, enough.